Nakupongeza sana kwa kufunga siku ya kwanza leo, tukiwa tunaelekea kwenye siku yetu njema ya Pasaka. Hapa unajua unapungua, Pasaka unakula sana, kwa hiyo tuta balance. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaamini kwamba tujinyime and then Pasaka tutajiachia. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu au mwongozo wa maombi unatoka katika kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 23 mpaka 24. Zaburi 37 23 mpaka 24.
Zaburi ya 37 mstari wa 23 na wa 24. Neno la Mungu linasema, hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Ajapojikwaa hataanguka chini, Bwana humshika mkono na kumtegemeza.
Bwana Yesu asifiwe. Rudia tena.
Zaburi ya 37 mstari wa 23 na 24. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Ajapojikwaa hataanguka chini, Bwana humshika mkono na kumtegemeza.
Bwana Yesu asifiwe. Prayer point yetu ya kwanza inasema, E Bwana, naomba uimarishe hatua zangu. Sasa ukisoma hii verse mbili au mistari miwili ambayo our prayer point is based on, inasema kwamba hatua za mtu zaimarishwa na Bwana. Wengi wetu tunafahamu tukisema hatua, tunajua hatua inamaanisha umiliki, inamaanisha ongezeko, inamaanisha kusogea zaidi. Lakini tukiwaza kwamba zinatakiwa ziimarishwe na Mungu, tunataka Mungu afanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hatua za mtu zaimarishwa na Mungu, lazima tuwaze kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kusababisha wewe usikae katika ile kusudi au ile njia ambayo Mungu ameweka mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekupa direction kwamba nenda njia hii, maana yake tuwaze kwamba Mungu amekwambia kwamba nenda hii njia ambayo itakupa breakthrough kwenye biashara. Nenda kwenye hii njia ambayo itakupa breakthrough kwenye kazi. Nenda kwenye hii njia ambayo itakupa breakthrough kwenye uzao. Nenda kwenye hii njia ambayo itakupa breakthrough kwenye ndoa. Sasa kama Mungu amekudirect kwamba uende kwenye hiyo njia au kwenye hilo kusudi, maana yake tunatamani kwamba Mungu vile vile atupe, sio tu kwamba atuambie tuende, lakini lazima atupe support system ambayo itatusaidia tukae kwenye hiyo njia. Kwa sababu ni kitu kimoja kwamba Mungu akwambia kwamba nenda kwenye hii njia ya biashara, lakini kama hauna support system ya mtaji, ni ngumu kukaa kwenye hiyo njia, si ndio? Kwa sababu sasa kama tunataka atuimarishe, maana yake tunataka Mungu atunyanyulie support nzima ambayo tunahitaji ili tuendelee kukaa kwenye hiyo njia. That it means kuimarishwa. Kwa mfano sasa, kwa ukiwa unaenda kwenye njia ya biashara, sawa? Lakini hauna maarifa ya kutosha juu ya hiyo njia, maana yake utayumba, si ndio? Lakini sehemu ya Mungu kukuimarisha, maana yake akupe maarifa unayohitaji ili ukae kwenye njia, ukae kwenye kusudi. Akupe afya njema ukae kwenye kusudi. Kwa sababu kitu ambacho kinaweza kukufanya usiimarike kwenye path au kusudi la Mungu ni pale ambapo afya yako ikisua utatoka. Ukiwa huna hela utatoka. Kwa vitu vyote ambavyo vinaweza kusababisha usiimarike, usikae katika ile kusudi la Mungu, tunamsihi Mungu leo hii atusaidie. Kwa hiyo tukiwaza kwamba Mungu atuimarishe, tunawaza kwamba Mungu, give me the support system that I need ili niendelee kukaa kwenye path ambayo umekusudia nikae. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mmenielewa hapo? Prayer point ya pili nasema, niwezeshe kuikubali na kupenda njia unayoniongoza hatua zangu. Sasa unajua ni kitu kimoja Mungu akwambia kwamba unatakiwa uwe mtumishi au uanzishe kampuni. Alafu sasa kuipenda uwe tayari. Sababu hapa ni kwamba Mungu niwezeshe kuikubali, niwe tayari kwenda katika hiyo njia. Kuna sehemu Yesu alisema kwamba njia ambayo inaenda kwenye uzima au yenye breakthrough ni nyembamba. Pana wengi wanaienenda, lakini nyembamba ndio inaenda kwenye uzima, ndio ina breakthrough. Na anasema kwamba ni wachache wanaoienenda kwenye au wanaipata hiyo njia na kwenda kwenye hiyo njia. Sasa wakati mwingine kuna namna ambavyo Mungu anaweza kukuita kwenye njia ambayo sio wengi wanaienenda hiyo njia au wanaenda kwenye hiyo njia. Sasa wewe kukubali kuacha marafiki zako kwenda kwenye hiyo njia inahitaji Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda kwenye path ambayo sio wengi wanaenda sio kitu ambacho ni kirahisi. Na Mungu anajua sio kirahisi. Ndio maana tunamsihi atusaidie, Roho yake Mtakatifu atupe wepesi wa kwenda. Wepesi wa kukubali kwamba Mungu umeniitia ili kusudi.
Yamkini inaweza kuchukua miaka 5 kufika katika kile kilele ambacho umekusudia. Nipe utayari, lakini nisaidie hii njia, hebu nionyeshe mwisho wake ili niweze kuwa na matumaini zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kutuonyesha mwisho hapa mwanzo. Sasa katika njia yote tunatamani sio tu kwamba atueleze kwamba hii njia ina mafanikio, lakini aweze atusaidie tuone hayo mafanikio ni kwa ukubwa namna gani na mbali namna gani atatupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe utayari. Hiyo ni prayer point namba 2. Lakini kama ninavyosema kwamba atakapojikwaa hataanguka. Huyu mwandishi anatueleza kitu kwamba hizi njia ambazo tunaenenda hizi, kuna namna ambavyo zinakuwaga na vizingiti. Kuna vitu vinaweza kusababisha tukajikwaa. Sasa kama huyu mwandishi ametueleza hichi, tunaweza kwenda kumsihi Mungu kwamba vyovyote ambavyo vinaweza kutusaidia kusababisha kujikwaa viondoke. Hatutakiwi kusema kwamba tumejikwaa. Tunaweza kumwambia Mungu tayari umeshatueleza kwamba hizi njia kuna uwezekano wa kujikwaa. Chochote ambacho kinaweza kunisababisha nijikwaa kitoke kwenye hii path. Kwa sababu ni hatua moja ukitembea ukijikwaa, kumbuka ukijikwaa maana yake tayari umestop. Ni mpaka unyanyuke, mwenzako ameshasogea mbele, si ndio? Au miaka imeshaenda. Sawa, shetani ameweka kizingiti cha ugonjwa. Huu ugonjwa hapo labda ni ugonjwa wa moyo, sawa, pressure. Hiyo pressure ukienda kwenye hiyo path, kama hii changamoto ya pressure Mungu hata deal nayo, hiyo pressure inaweza kukaa hapo labda miezi 6. Sasa kuliko kukaa miezi 6, Mungu hii kikwazo cha pressure ambacho kinaweza ku cause delay kwenye path yangu, deal nacho. Ili sasa mimi sitakiwi kuwa kama Daudi aliyosema kwamba kuanguka. Mimi niseme kwamba Mungu, nilitembea kwenye hii path nikaona wema wako mpaka mwisho. Huo si ndio ushuhuda? Lakini na hawataki ushuhuda wa namna hiyo. Haya, tusimame. Tunamsihi Mungu kizingiti chochote. Hii ni prayer point ya mwisho ambacho shetani amekiweka kwenye path, haijalishi ni magonjwa, haijalishi ni wizi, haijalishi ni uharibifu wowote, Roho Mtakatifu adili nacho ili sasa sisi tuende kwa speed aliyokusudia ili tufike katika ile hatma. So prayer point ya kwanza, tunahitaji Mungu atuimarishe. What do you need? What support system you need? What support system you don't have? Je, ni divine helper unahitaji kwa ajili ya kusaidia kukuimarisha? Je, ni partner unahitaji kwa ajili ya kukuimarisha kwenye hiyo njia ambayo Mungu amekuitia? Leo hii natamani uende mbele za Mungu, mwambie Mungu, I need a support system ili nikae katika hii njia, nifike kwenye ile hatima. Unaruhusiwa kuja huko mbele kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu tunasema asante kwa wema wako. Asante Bwana kwa kuwa kwenye neno lako umesema kwamba hakuna yoyote ambaye anaweza kuimarisha njia zetu except wewe Bwana. Na sisi Mungu tunakuja kama watoto tukikiri kwamba Mungu hatutegemei mwingine. Neno lako linasema kwamba ni Bwana anaweza kuimarisha njia zetu. Maanake wewe ni Mungu ambaye unaona mwanzo na mwisho wetu, na unajua ni vitu gani ambavyo Mungu tunavihitaji katika kusudi ambalo Mungu umetuita, katika kusudi ambalo Mungu ameweka katika maisha yetu, ili Mungu tuweze kukaa. Mungu tunakuja mbele zako jioni ya leo. Tazama Mungu, tumejinyima vyote tukitambua kwamba Mungu pasipo wewe hatuwezi kufika, hatuwezi kukaa kwenye hii njia, hatuwezi kukaa kwenye hili kusudi. E Bwana, tazama Mungu, kusudi ambalo Baba umetupa kwenye maisha yetu. Umetuita Bwana kuwa wafanyabiashara, umetuita Bwana kuwa watumishi, umetuita Bwana kuwa wake, umetuita Bwana kuwa waume, umetuita Bwana kuwa mama, kuwa baba. Lakini Mungu tunajua hatuwezi kukaa kwenye hii njia, hatuwezi kuimarika kwenye hii njia ila wewe Mungu kutusaidia, bila wewe Mungu kutusaidia. Baba, tunakuja mbele zako, tunakuhitaji e Bwana. Tunahitaji Mungu tusaidie, tunahitaji Mungu tuimarishe, ya kwamba Mungu tunahitaji support system, tunahitaji uwezo wako e Bwana. Tunahitaji Mungu divine helpers ambao Mungu atatushika na kutupa support ambao Mungu tunahitaji ili Mungu tukae kwenye hili kusudi e Bwana. Tazama Mungu, sisi ni wafanyabiashara ambao Baba umetuita kwenye hii kusudi la biashara, lakini Mungu kama hatutakuwa na mitaji, Mungu hatuwezi kukaa na kuimarika kwenye hii biashara. Kama Mungu umetuita kwa ajili ya Mungu wa kuwa wafanyabiashara wakubwa kwenda kimataifa ya Bwana, tusipopata favor yako, tusipopata support Mungu ya favor, hatuwezi kuimarika kwenye ile kusudi ya Bwana. Tunajua Baba tunahitaji kibali, tunahitaji Mungu divine helpers ambao Mungu atasimama na sisi ya Bwana, ili Mungu tuendelee katika hii safari na hii path ambayo Baba amekusudia. Baba, Tunakusihi siku ya leo e Bwana, usitunyamazie, utusaidie Bwana. Tazama kusudi ni kubwa e Mungu, lakini Bwana tunajua kwa uweza wako na kila divine helper ambayo Mungu umekusudia kutushika mkono na kutusupport e Bwana. Siku ya leo Mungu wa position, siku ya leo Mungu wa locate, siku ya leo Mungu weka uzito ndani yao e Bwana, ya kwamba Mungu asimame kwenye kusudi lao e Bwana, ili Mungu tupate support tunayohitaji, ili Mungu tuendelee kuimarika. Tazama Mungu tunakuhitaji kwenye biashara zetu. Tazama Mungu tunakuhitaji kwenye kazi zetu, tunahitaji kuimarika. Kuna mawazo ambayo Mungu amekuja tuache biashara, tuache kazi zetu e Bwana, tuache utumishi wetu e Bwana. Lakini Bwana tunakusihi siku ya leo ya kwamba Mungu, kama hivi vishawishi vinakuja, maanake Mungu tunahitaji support zaidi. Tunahitaji Mungu tuwezeshe Baba tukae kwenye hili kusudi. Tutakaje Baba kama hatuna maarifa? Mungu tunahitaji maarifa zaidi. Tunajua kwamba kwenye maarifa tunaweza kumiliki, kwenye maarifa zaidi tunaweza kukaa. Mungu tusaidie, tuwe tuna maarifa zaidi juu ya biashara zetu, tuwe tuna maarifa zaidi juu ya kazi zetu, tuwe na maarifa zaidi juu ya ndoa zetu, tuwe na maarifa zaidi Mungu juu ya uzao wetu. Baba tunahitaji kuimarika kwenye hili kusudi. Lakini Mungu tunahitaji kuimarika, tunahitaji Mungu support ya kiroho. Ya kwamba Mungu tunahitaji neno, tunahitaji Mungu Roho yako Mtakatifu atusaidie ili Mungu tuweze kukaa kwenye hii safari, tukae kwenye hili kusudi ambalo Mungu umeweka katika maisha yetu. Baba tazama, sisi ni wakuu, lakini wakuu wanahitaji vibali ya Bwana. Ukitupa vibali Mungu tutakaa na tutaendelea kwenye hili kusudi ambalo Mungu umekaa, tutaimarika. Tunahitaji kibali Mungu kuimarika. Tunahitaji Mungu kibali kuimarika kwenye hili kusudi. Baba tunahitaji support system, tunahitaji watu wa kutusaidia Bwana, watu wa kutushika mkono, watu wa kutusogeza, watu wa kutupendekezea jina letu pale ambapo Mungu hatuwezi kupenya. Lakini Mungu nyanyua watu ambao Mungu watazungumza on our behalf. Baba tunakusia Bwana jioni ya leo, kwa kuwa Mungu tunatamani na tunataka kuimarishwa kwenye kusudi lako e Bwana. Lakini Bwana tunajua pasipo wewe hatuwezi kukaa. Tazama mazingira yaliyotuzunguka e Bwana, hayataki tukae Bwana. Tazama tunazungumziwa vibaya makazini. Tazama hata kwenye biashara zetu e Bwana, kuna maneno ambayo Mungu hayatutii moyo e Bwana. Lakini Mungu kama umesema utaimarisha, utatuimarisha hatua zetu, utatuimarisha kwenye hili kusudi ya kwamba Mungu hatutakaa tu, lakini tutamiliki, ya kwamba tutamiliki biashara zetu. Lakini Baba tunahitaji support, tunahitaji support system ya kutusaidia e Bwana. Tunyanyulie kila divine helper, tunyanyulie destiny helper, tupe maarifa ya kutosha e Bwana. Mungu tusaidie, tunyanyulie Mungu kila mtu ambaye anahusika kutusogeza hatua moja kwenda nyingine e Bwana. Baba tunakuja mbele zako, usitunyamazie e Bwana. Sikia maombi yetu jioni ya leo, sikia maombi yetu jioni ya leo. Tazama Mungu, kuna wengine wanakwama kwenye kazi, wanashindwa kupata kazi ya Bwana, lakini umewaita kuwa watumishi, umewaita kuwa watumishi wa umma, umewaita kufanya kazi ya Bwana. Mungu wape kibali, wape kibali, wape kibali ili wakae kwenye hili kusudi ya Bwana. Wengine wamepata mawazo ya kuanzisha biashara ya kwamba Mungu atoke kufanya kazi wafanye biashara, lakini Mungu nakusihi jioni ya leo waimarishe hatua zao Bwana. Fungua milango yao Mungu, wasaidie wakae katika hii njia, wakae katika hii njia ya kufanya kazi, wakae katika hii njia ya kazi ya Bwana, kwa kuwa katika hii njia ya kazi ndio kuna breakthrough yao. Mungu wasaidie kila ambaye Mungu anahitaji jina lake kupendekezwa ofisini, jina lake kupendekezwa kwa bosi yoyote, jina lake kupendekezwa kwa director yoyote, kampuni yoyote. Mungu nakusihi wanyanyulie helpers, wasaidie Bwana, wasaidie Bwana, wasaidie Bwana. Wanahitaji kuimarika kwenye kusudi lako, lakini Mungu kama hutawapa support wanaohitaji, Mungu atatoka. Tazama kuna wengine wametoka, lakini leo hii Mungu anarudi, wamegundua kwamba nje hakuna msaada, kwako tu Bwana kuna msaada. Wamejaribu Mungu madhabahu nyingi, lakini Mungu amejua kwamba peke yako, peke yako tu Bwana wanaweza Mungu kuimarika. Jioni leo Mungu, sikia vilio vya watoto wako, sikia maombi ya watoto wako e Bwana. Imarisha Mungu njia zao, imarisha miguu yao Bwana kwenye kusudi lako e Mungu. Wasisheke, wasisheke e Bwana. Kila msaada ambao Mungu anahitaji kwenye hili kusudi, Mungu anyanyulie helpers, wape support system ambayo Mungu anahitaji ili Mungu aendelee kuimarika katika kusudi lako e Bwana. Maneno akinyanyuka Mungu, nakusihi Bwana, neno lako liwe louder, liwe zaidi ya kila negative thought ambayo Mungu inakuja kwa discourage.
Mungu nakusihi jioni leo, wasikilize watoto wako, wasikilize watoto wako wanakuhitaji Bwana, uimarishe kwenye kusudi. Wale ambao Mungu ametoka jioni leo wamerudi wakijua kwamba Mungu kote hawawezi ya Bwana, lakini kwako kuna msaada, kwako kuna msaada ambao unaweza kuwezesha kukaa katika kusudi lako ya Bwana. Wale ambao Mungu umenyanyua kuwa mothers, wale ambao Mungu umenyanyua kuwa Mungu watumishi wa umma, wale ambao Mungu umenyanyua kuwa wafanyabiashara wa kimataifa, wale ambao Mungu umekusudia waingie kwenye ndoa, Baba nakusihi wape support system ambao Mungu itawasaidia kuwa na matumaini zaidi ya kwamba Mungu umewapa kweli ndoa, ya kwamba ni kusudi lako Baba wakae kwenye ndoa. Mungu wasaidie, wape neno lenye matumaini, wape neno Mungu la kuwaketisha katika hiyo njia. Mungu wakaa waendelee Mungu kusubiria. Tazama Mungu wewe ni mwema na wema wako Mungu unathibitishwa na umethibitika kwenye neno lako e Bwana. Mungu nakusihi jioni ya leo, wasaidie watoto wako e Bwana, watie moyo wale wanaohitajika kutia moyo, wape support system wale ambao wanahitaji support system. Lakini Mungu neno lako Baba lisiwapungukie. Kila ambapo Mungu atahitaji neno la kuwasogeza, neno la kuwasogeza. Lakini wale ambao Mungu atahitaji hata msaada wa kimwili, pale ambapo Mungu atahitaji fedha za kuwasaidia kwenye biashara zao, pale ambapo Mungu atahitaji mtu wa kupendekeza makampuni yao, Mungu akumbuke, Mungu asaidie, Mungu atetee, Mungu ape upenyo, kwa kuwa tunajua katika haya yote Baba utaendelea kuimarisha katika kusudi lako, utaendelea kuimarisha katika kusudi lako, utaendelea kuimarisha katika kusudi lako. Mungu asaidie, Mungu asaidie, Mungu asaidie. Wape Mungu anachokihitaji, Mungu akae. Wape afya njema Mungu, waendelee kukaa kwenye kusudi lako, waendelee kukaa katika njia ambayo Mungu awaitia. Mungu wape kusudi, wape kusudi ambalo Mungu lina breakthrough, wapate kujua kwamba Mungu hili ni kusudi umeweka katika maisha yao. Wape uwezo wa kujua mwanzo na mwisho, wape uwezo wa kujua mwanzo wao na mwisho wao Bwana. Let the vision be clear to them Mungu, wajue kwamba wewe ni Mungu ambao unawazia mwisho mwema, ya kwamba hili kusudi ambalo umeweka mbele yao ni kusudi ambalo Mungu lina mwisho mwema. Mungu wape kujua, zungumza nao kwa njia ya ndoto, zungumza nao kupitia watumishi wako, wape kujua kwamba mwisho wao ni mwema e Bwana. Hiyo path ya biashara ambayo Mungu umewapa, wape kujua kwamba mwisho wao ni mwema. Huo utumishi ambao Mungu umewapa, wape kujua kwamba mwisho wao ni mwema. Hiyo ndoa ambayo Mungu umekusudia waenende, Mungu wape kujua kwamba mwisho wao ni mwema. Wale ambao Mungu anahitaji watoto, wape kujua kwamba mwisho wao ni mwema e Bwana. Mungu wape support wanaohitaji e Bwana. Support ya kiroho wanyanyue watumishi wako, support ya kimwili wape maarifa, lakini wanyanyulie watu, kwa kuwa Mungu kama ulivyotuma wanafunzi wako wawili wawili, tunajua kwamba tunahitaji each other, we need each other. Mungu tusaidie, walio sahihi Mungu ambatane na sisi, walio sahihi Mungu ambatane na sisi, walio sahihi Mungu watusaidie. Wale ambao Mungu umewachagua sawa sawa na kusudi ambalo Baba umeweka katika maisha yetu, wanyanyuke Bwana, watusaidie, watuvushe pale ambapo Mungu atakuwa kutuvusha. Lakini zaidi ya yote Mungu tusaidie, tusikuache, tusikuache, tusikuache Bwana. Utusaidie Bwana, utuimarishe hata katika maisha yetu Mungu na wewe. Tusikuache Bwana, tusikuache katika yote ambayo Mungu anaendelea katika maisha yetu, katika mazingira ambayo Mungu atanyanyuka. Mungu tusaidie, tuimarishe, imarisha imani zetu. Imarisha Mungu upendo wetu kwako e Bwana. Ya kwamba Mungu katika mazingira yote tukupende, katika mazingira yote Mungu tuendelee kukutumainia, ya kwamba pekee wewe Mungu hakuna, wewe pekee Mungu unaweza katika maisha yetu. Asante Bwana kwa wema wako. Asante Mungu kwa kuwa tunatambua kwamba Mungu utatupa support system na kila ambacho Mungu tunahitaji ili Mungu tuimarike katika kusudi lako. In Jesus name. Prayer point ya pili, tuambie Mungu akuwezeshe. Akuwezeshe katika hili kusudi. Hakuna kusudi lolote ambalo ni jepesi. Mungu akukuita kwenye kusudi lolote, kuna vingi vitanyanyuka kuku discourage. Mwambie Mungu akupe utayari na akusaidie uipende hii njia, upende alichokuitia. Wengine wanadhani other people they have better. Kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya wengine ni kizuri zaidi cha kwao ambacho Mungu ameweka ndani yao. Mungu akusaidie upende wito wako, upende kusudi ambalo Mungu ameweka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu asante kwa kuwa Baba tunajua kwamba Katika kusudi, sio kusudi lote ni sawa. Kila mtu ambaye Mungu umemuita katika kusudi lake ambalo ni unique. Lakini Mungu tazama, tunahitaji kuwa na utayari. Tunahitaji kuwa na utayari e Bwana. Tazama Mungu, katika mazingira ambazo Mungu mazingira tumekuzwa, Mungu kuna path ambazo Baba tunaziona ni better than others. Lakini Mungu tuwezeshe kukubali kusudi lako. Kubali Mungu kutembea katika kusudi lako. Haijalishi ugumu ambao Mungu uko kwenye ndoa, haijalishi ugumu ambao Mungu uko kwenye uzao, haijalishi ugumu ambao Mungu uko kwenye biashara. Mungu tupe utayari wa kutembea katika njia, wa kukubali wito wa kukutumikia katika ile kusudi ambalo Baba umeweka katika maisha yetu. Mungu tusaidie, tusaidie tuwe tayari ya kwamba Mungu hata marafiki zetu kama hawaenendi sawa sawa na ile kusudi ambalo Baba umeweka katika maisha yetu. Mungu tupe utayari kuacha vyote, kuacha wote Bwana, kutenda sawa sawa na kusudi lako, kuenenda sawa sawa na kusudi lako. Baba tupe utayari, Mungu tupe utayari. Tazama Mungu, tumekuzwa bila kutayarishwa sisi ni nani, lakini Mungu tunakusihi kwa kuwa wewe Roho wako Mtakatifu anaweza kutusaidia. Tusaidie Bwana, tuwe tayari, tuwe tayari kutembea kwenye kusudi lako, tuwe tayari kufanya sawa sawa unavyotuelekeza. Tazama Mungu, umetukua ukituelekeza kupitia watumishi wako, lakini Mungu tumekuwa tukipitia ugumu kukubali, ugumu kukubali maelekezo ambayo Mungu umetupa. Mungu tupe tayari kupokea, tupe tayari kupokea kusudi lako, tupe tayari kutenda sawa sawa na kusudi lako. Mungu tusaidie. Tazama Mungu, tumekuwa tuna delay katika maisha yetu kwa sababu Mungu hatuko tayari kuenenda sawa sawa na kusudi lako, hatuko tayari kupokea instruction, hatuko tayari kufanya unavyotuelekeza. Lakini leo hii Mungu, katika udhaifu tulionao, tunakusihi Bwana utusaidie, utusaidie kwa kuwa sisi ni dhaifu e Bwana, ni dhaifu kimwili e Bwana, ni dhaifu kiroho, lakini Bwana tunajua una uwezo wa kutusaidia, una uwezo wa kutusaidia. Tupe utayari e Bwana, tupe utayari wa kusubiri pale tunapotakiwa kusubiri, pale ambapo Mungu tunatakiwa kupiga hatua, tupe tuwezeshe kupiga hatua e Bwana. Baba tusaidie, Mungu tusaidie. Pale ambapo Mungu anatuelekeza kupata instruction, tupo tayari kwenda. Pale ambapo Mungu tunahitaji kuomba msamaha, tusaidie kuomba msamaha. Tunajua katika wito Mungu sio kila njia Mungu ni nyepesi, lakini Bwana tunakusihi tupo tayari, kwa kuwa Mungu tunajua katika kusudi lako kuna uzima, katika kusudi lako kuna maisha, katika kusudi lako kuna breakthrough. Katika instruction ambayo Mungu unatupa ndio breakthrough ya maisha yetu ya Bwana. Tupe utayari, tupe utayari, tupe utayari, tupe utayari, tupe utayari e Bwana, kwa kuwa tunajua umiliki wetu Mungu uko kukusikiliza, umiliki wetu Mungu uko kukusikiliza. Hatua zetu Bwana zitaongozwa pale ambapo Mungu tutakuwa tayari kukusikiliza, lakini vile vile kufanya pale ambapo vile ambavyo Mungu anatuelekeza. Baba tusaidie, Mungu tupe wepesi, lakini Mungu tupe kupenda kusudi lako e Bwana, tupe kupenda kusudi lako e Bwana, tupe kupenda instruction na maelekezo ambayo Mungu umetupa, kwa kuwa Mungu tunajua ni Baba na unatuwazia mema, unatuwazia mema. Na neno lako Mungu linasema kwamba hakuna baya lililoko kwako, hakuna baya lililoko kwako. Kama neno lako linavyosema kwamba mawazo yako Mungu ni makubwa zaidi yetu, mawazo yako Mungu ni makubwa zaidi yetu. Mungu tupe uwezo wa kuyabeba mawazo yako, tupe uwezo wa kuyabeba mawazo yako, tupe utayari wa kubeba mawazo yako ambayo Mungu ni makubwa zaidi yetu. Tusaidie Mungu, tusaidie, tusaidie. Tazama Mungu, kweli njia hii ni ya wachache, lakini Bwana tupe utayari, tupe utayari, tupe utayari kwenye biashara zetu e Bwana, kwenye kazi zetu, tupe utayari Mungu, pale ambapo Baba tunatakiwa tufanye vile vya ziada ambavyo wengine hawavifanyi makazini. Mungu tusaidie. Pale ambapo Mungu tunatakiwa tusome zaidi, tusaidie tusome zaidi. Pale ambapo Mungu tunatakiwa tufanye kazi zaidi ya wenzetu e Bwana, tusaidie tu na utayari wa kufanya zaidi, kwa kuwa Mungu tunajua kwenye instruction yako kuna breakthrough. Baba tunakusihi tayari katika kusudi lako, utuwezeshe Bwana, utuwezeshe kwenye kazi zetu, utuwezeshe kwenye biashara, utuwezeshe kwenye familia zetu e Bwana, ya kwamba wewe ukawe kichwa ambaye Mungu unatuongoza na kutusaidia. Uwe kiongozi wetu e Bwana, unayetuongoza na kutusaidia e Bwana. Tunakusihi Mungu tusaidie jioni ya leo. Tunakusihi Mungu katika ugumu ambao uko katika njia zetu. Baba tusaidie, tupe wepesi, tupe wepesi e Bwana. Tunapochoka tutie nguvu, tunapochoka tutie nguvu, tunapochoka tutie nguvu e Bwana, kwa kuwa neno lako linasema kwamba tuje wale ambao wanachoka. Na sisi Bwana tunajua as long as tuko kwenye mwili wa nyama, Mungu tutachoka. Tupe Mungu nguvu Ya kuendelea kutembea na kuendelea kufanya kusudi lako e Bwana. Tukichoka kwenye biashara zetu tupe nguvu, tukichoka kwenye kazi tupe nguvu, tukichoka kwenye ndoa zetu tupe nguvu, tukichoka kwenye uzao wetu, kwenye malezi tupe nguvu e Bwana. Kwa kuwa Mungu tunajua bila uwezo wako Mungu hatutaweza, bila uwezo wako e Bwana hatutaweza. Asante Bwana kwa Roho yako Mtakatifu ambaye Mungu anaweza kutusaidia, kwa kuwa neno lako linasema kwamba Mungu sio kwa nguvu zetu, lakini kwa Roho yako Mtakatifu. Bwana tunakusihi Roho yako Mtakatifu Mungu akae katika maisha yetu, atusaidie, atuongoze, atutie nguvu, atutie moyo, atusaidie Bwana, tupende kusudi lako. Hata pale Mungu tutapata ugumu, tukae Mungu na wewe, tusitoke. Baba tukushike. Baba tuambatane na wewe. Baba tuambatane na wewe. Mungu tuambatane nawe katika kusudi ambalo Mungu umeweka mbele yetu. Utusaidie Bwana, utusaidie Bwana, utusaidie Bwana, utusaidie Bwana. Utupe tukupenda kusudi lako e Bwana, ili Mungu tuweze kufika katika kile kilele ambacho umekusudia, ili Mungu dunia ifahamu kwamba kuna Baba anatuwazia mema, lakini pia anatenda mema katika maisha yetu. Nataka tuende kwenye prayer point ya mwisho. Hapa tutakaa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumsihi Mungu. Mwandishi ameshasema kwamba kuna uwezekano wa kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunamsihi Mungu kwamba vizingiti viondoke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia atupe speed. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Mungu, mwambie Mungu akusaidie katika njia ambayo amekuitia, kila kizingiti ambacho kimewekwa cha kukufanya uanguke leo hii avitoe. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu kwa wema wako. Asante Bwana hata kwa kutusaidia kujua kwamba kweli katika kusudi ambalo Mungu umetuitia kuna uwezekano wa kuanguka. Na sisi Bwana tunakusihi jioni ya leo, kila kizingiti chochote ambacho Mungu kimeweka kwa ajili ya sisi kujikwaa, maanake kama kuna magonjwa ambayo Baba amewekwa katika ile kusudi, Mungu tunakusihi siku ya leo e Bwana, ya kwamba kila magonjwa Mungu ambayo amewekwa kwa ajili ya kutufanya tuanguke, Mungu tunakusihi yaondoe, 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 yaondoe kila magonjwa, kila magonjwa, kila magonjwa ambayo Mungu amewekwa kwenye kusudi lako, amewekwa kwenye njia zetu. Mungu tunakusihi ya kwamba Baba wewe ni mponyaji, wewe ni Mungu mwenye uweza. Mungu tunakusihi kila magonjwa ambayo Mungu amewekwa ili Mungu akuweka udhaifu wa kuanguka, ili Mungu tuweze katika ile speed na ule uweza ambao Baba umekusudia. Jioni ya leo Mungu tunaomba against magonjwa, against magonjwa Mungu, against magonjwa kwenye miili yetu e Bwana, ya kwamba Mungu kila anguko la magonjwa ambalo Mungu adui ameleka Baba kwa ajili ya kukatisha tamaa, lakini Mungu kwa ajili ya kutuweka Mungu tuende slow, tusifike katika wepesi na haraka. Baba tunakusihi kila magonjwa ambayo Mungu ametokea kwenye misingi ya familia, asma, Mungu asiwe sababu ya sisi Mungu kuenenda katika kusudi lako. Mungu kila magonjwa ya asma, kila magonjwa ya pressure, kila magonjwa ya diabetic, kila magonjwa Mungu yasinyanyuke kinyume na kusudi lako katika maisha yetu. Mungu tunakusihi jioni ya leo ya kwamba Mungu magonjwa sio sehemu yetu, magonjwa sio sehemu ya maisha yetu, magonjwa sio sehemu ya sisi kutoshindwa kufanya kusudi lako katika maisha yetu. Baba tunakusihi jioni ya leo utusaidie, utusaidie, utusaidie kila mitego ya magonjwa ambayo Baba amewekwa kwenye hii njia ambayo Mungu ina breakthrough katika maisha yetu. Baba tunakusihi jioni ya leo kila magonjwa Mungu kupitia uwezo wako e Bwana yatoe kila magonjwa Mungu, kila magonjwa, kila mitego ya magonjwa Mungu ambayo Baba adui ameweka. Mungu tunakusihi jioni ya leo kansa isiwe sehemu Mungu katika hii njia. Kansa ambayo Mungu imewekwa iondoke, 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 iondoke. Kila magonjwa ya kansa yaondoke Mungu, kila magonjwa ya HIV yaondoke kwenye hili kusudi ya Bwana. Kila magonjwa Mungu aliyowekwa kwa ajili Mungu ya kurudisha kutukatisha tamaa, lakini Mungu kwa ajili ya kuweka mauti, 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 ili Mungu tusiketi katika zile nafasi ambazo Baba umekusudia. Baba tunaomba kinyume na mauti, tunaomba kinyume na kila magonjwa ambayo Mungu ana mauti ndani yake, HIV, kansa. Mungu tunakusihi juu ya miili yetu ya Bwana jioni ya leo. Hatuwezi kufanya kusudi lako kama tuna udhaifu ya Bwana. Na sisi Mungu tunakusihi kwamba Mungu tupe afya njema. Kila magonjwa ambayo Mungu amewekwa kwa ajili ya watoto wetu ya Bwana, jioni ya leo Mungu tunakusihi ya kwamba kila mitego ya magonjwa ambayo Mungu amewekwa kwa ajili ya watoto wetu, Baba tunakusihi atoe. Ondoa kila magonjwa, kila magonjwa, kila magonjwa kwa Watoto wetu, kila magonjwa kwa ndugu zetu, kila magonjwa kwa baba zetu, kila magonjwa kwa mama zetu, kila magonjwa, kila mitego ya magonjwa ambayo yamewekwa kwa ajili ya kuturudisha nyuma, au Mungu kwa ajili ya cause delay Mungu katika maisha yetu. Baba, tunakusii, tunakusii, ondoa magonjwa, ondoa magonjwa, ondoa magonjwa. Roho Mtakatifu, pita kwenye hii njia, ondoa kila kizingiti cha magonjwa ambacho adui ameweka kwa ajili Mungu ya kuharibu uchumi wetu, kwa ajili Mungu ya kuweka mauti, ili Mungu tusikae katika kusudi lako. Baba, jioni ya leo tunakusii, ondoa magonjwa yote, ondoa magonjwa yote, ondoa magonjwa kwa watoto wetu, ondoa magonjwa kwa baba zetu, ondoa magonjwa kwa waume zetu, ondoa magonjwa kwa wake zetu, ondoa magonjwa Bwana katika miili yetu, kila mitego ya magonjwa jioni ya leo Bwana. Tunakusii Mungu, tunakusii wewe ambao unaweza kuona mwisho. Baba, tunakusii, tunakuruhusu, pita katika hizi njia zenye breakthrough, pita katika njia zetu zenye breakthrough. Kila magonjwa ambayo Mungu ameweka ondoa, kila magonjwa ambayo Mungu ondoa kupitia nguvu zako, ondoa kupitia moto wako ulao, ondoa kupitia uwezo wako ya Bwana. Kila magonjwa ambayo Mungu adui ameweka kwenye kusudi lako katika maisha yetu ya Bwana, ondoa vizingiti vyote ya Bwana, ondoa vizingiti vya magonjwa, ondoa vizingiti vya magonjwa. Lakini Mungu tunajua kwamba adui pia kazi yake ni kuharibu. Kila uharibifu adui aliweka ya Bwana katika kusudi lako, katika hii path, katika huu wito, katika hili kusudi, Baba tunakusihi kila mitego ya uharibifu Baba, jioni ya leo tunasimama, tunasimama Mungu, tunakuruhusu uende katika hii njia yetu ya Bwana. Kila uharibifu adui aliweka kwenye kusudi lako katika maisha yetu, tunakusihi uharibifu ambao Mungu umeweka kwenye biashara zetu, uharibifu ambao Mungu umeweka kwenye kazi zetu, uharibifu ambao Mungu umeweka kwenye ndoa zetu, uharibifu ambao Mungu umeweka kwenye uzao wetu, Baba tunakusihi jioni ya leo, kila uharibifu uondoke, kila uharibifu uondoke, kila uharibifu uondoke, kila uharibifu uondoke. Baba, tunapozungumza tunajua haya maneno yamebeba nguvu, haya maneno yamebeba Roho yako Mtakatifu. As you are commanding, kila uharibifu adui aliyoweka kwenye njia zetu ya Bwana uondoke. Tunajua kwamba Mungu vinaondoka, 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 vinaondoka. Kila uharibifu adui, kila uharibifu kwenye biashara zetu, Mungu, as you are commanding their living, as you are commanding kila nguvu ya giza ambayo Mungu imekaa kwa ajili ya kuweka uharibifu Bwana, as you are commanding their living, as you are commanding their living, tunavyozungumza Bwana, vinaondoka, vinaondoka, vinaondoka. Kila uharibifu aliowekwa kwa ajili Mungu, hata ambao wanatufanyia kazi Mungu, kila uharibifu ambao Mungu umewekwa hata kwa watendakazi wetu ya Bwana, tunaamuru kila nguvu ya giza ambayo itapata nafasi kupitia watendakazi, Mungu tunakataa, tunakataa uharibifu, tunakataa uharibifu, tunakataa uharibifu. Mungu tunakusihi, tunakusihi Bwana, tunakusihi uharibifu ambao adui ananyanyua kwenye ndoa zetu Baba, tunakataa, tunakataa uharibifu kwenye ndoa zetu, tunakataa uharibifu kwenye mahusiano yetu, tunakataa uharibifu kwenye mahusiano yetu, tunakataa uchochezi wowote wa adui ambao Mungu ataleta, kila maneno ambayo Mungu ana intention ya kuweka uharibifu kwenye mahusiano yetu e Bwana Mungu tunakataa, Mungu tunakataa, tunakataa. Yasinyanyuke maneno yote, yasinyanyuke ushawishi wowote ambao Mungu atatufanya e Bwana tuwe tuna ugomvi kwenye mahusiano yetu, tuwe tuna ugomvi kwenye mahusiano yetu. Baba tunakusihi, imarisha mahusiano yetu kwa kutoa kila mitego ambayo Mungu adui ameweka kwa ajili ya kuweka uharibifu kwenye mahusiano, uharibifu kwenye ndoa zetu, uharibifu kwa watoto wetu, uharibifu kwenye biashara zetu, uharibifu kwenye nafasi zetu za kazi ya Bwana. Kila maneno ambayo Mungu atanyanyuka kwa ajili ya kuweka uchochezi kwa mabosi wetu, uchochezi kwa watendaji kazi ya Bwana, ili tusikae kwenye nafasi zetu. Baba tunakusihi hizo roho ambazo Mungu zinahusika kwa ajili ya kuweka uharibifu, Mungu zitoke kwenye maisha yetu, zitoke kwenye kusudi lako, zitoke kwenye nafasi ambazo Mungu umetuketisha, ili Mungu tuweze kustawi sawa sana kusudi lako. Baba tunakusihi jioni ya leo, tunajua kwamba adui kazi yake vile vile ni kuiba, na sisi Mungu tunakusihi kila wizi adui alioweka kwenye kusudi lako Baba tunakusihi jioni ya leo, kila uharibifu, kila wizi ambao Mungu adui ameachilia kwenye kusudi lako, ya kwamba Mungu tusiwe na uchumi ambao uko stable, kila wizi ambao Mungu unanyanyuka katika eneo letu la uchumi, Mungu tunakusihi jioni ya leo, hiyo spirit ya wizi iondoke katika maisha yetu, hiyo roho ya wizi iondoke katika maisha yetu, hiyo roho ya wizi iondoke katika maisha yetu, hiyo roho ya wizi iondoke kwenye makampuni yetu, iondoke kwenye biashara zetu, iondoke kwenye nafasi zetu za kazi ya Bwana. Jioni leo Mungu tunakusihi kila uharibifu na wizi Ambao adui atauleta e Bwana katika maisha yetu, ambao adui ameutega katika kusudi ambalo Baba umeweka mbele yetu. Baba, tunakusihi jioni ya leo, tunajua kwamba hila za adui zipo, tunajua adui ana hila, lakini Mungu tunajua ni zaidi ya adui yetu e Bwana. Tunakusihi uwizi usio sehemu Mungu wa maisha yetu, wizi usio sehemu ya sisi kutuongezeka, wizi usio sehemu Mungu wa sisi kupiga hatua zaidi. Mungu tunajua kwamba wizi utaturudisha nyuma, lakini Bwana ukitoa wizi tutaongezeka, ukitoa wizi tutamiliki, ukitoa wizi tutapiga hatua. Baba, tunakusihi siku ya leo e Bwana, kila kizingiti na kila mitego ya wizi ambayo adui ameweka kwenye familia zetu, ameweka Mungu kwenye biashara zetu, ameweka Mungu kwenye makampuni yetu, ameweka Mungu kwenye nafasi zetu za kazi. Jioni ya leo Mungu tunakusihi utusaidie. Lakini Bwana tunakusihi kila roho ya mauti ambayo Mungu adui ameweka kwenye kusudi lako, Baba tunakusihi unyanyuke, unyanyuke Bwana, kwa kuwa ni uzima. Kila mauti ambayo Mungu adui ameweka kwenye kusudi lako, ili Mungu tusikae na tukaishi, tukaone mema ya nchi ya Bwana, tukaone mema ya kusudi lako katika maisha yetu, tukaishi katika nchi yaliyo hai na Mungu tukaone matunda ya kusudi lako. Baba tunakusihi jioni ya leo, kila mauti ambayo Mungu imewekwa kwenye mwisho wetu, Mungu tunakusihi hiyo mauti iondoke, iondoke, iondoke. Kila mauti ambayo Mungu imekaa katika matunda yetu, katika breakthrough yetu ya Bwana, tunakusihi jioni ya leo e Bwana, tunataka Bwana tuishi tukaone matunda ya kusudi lako e Bwana, tukaone matunda ya jasho letu e Bwana. Mungu tunakusihi jioni ya leo ya kwamba Mungu tusio tu wapandaji na sio tusio tu watu ambao wanamwagilia, lakini Baba tukapate kula matunda katika nchi ambayo Mungu umetupa, katika wito ambao Mungu umetupa, katika kusudi ambalo Mungu umetupa, ya kwamba Mungu tuone, tuone, tuone yale mema, tuone yale mema. Ukaambia wana wa Israeli ya kwamba nchi ina asali, ina asali na maziwa. Na sisi Bwana tunajua ya kwamba tusipokuwa na uharibifu, kama hakuna wizi, kama hakuna mauti, tutaona mema yako e Bwana, tutaona matunda katika kusudi ambalo Mungu umeweka katika maisha yetu, tutaona matunda kwenye biashara zetu, tutaona matunda Mungu kwenye utumishi wetu, tutaona matunda Mungu kwenye uzao, tutaona matunda kwenye ndoa. Jioni leo Mungu tunasimama tunakusihi Baba, utusaidie, utusaidie kwa kuwa sisi ndio tuliochagua kusudi lako. Tumechagua biashara kwa kuwa biashara ndio wito ambao Baba umetupa. Tumechagua Mungu kusudi lako, utuimarishe, ututetee na kutusaidia. Asante Bwana kwa kuwa umetusikia jioni ya leo. Asante Bwana kwa kuwa utatutetea. Asante Bwana kwa kuwa utaimarisha miguu yetu e Bwana. Asante Bwana kwa kuwa utatupa vyote ambavyo Mungu tunahitaji. Lakini asante hata Mungu kwa ulinzi ambao Baba utaambatana na sisi e Bwana. Asante kwa ulinzi ambao Mungu utaachilia hata siku ya leo katika biashara zetu, katika nyumba zetu, katika ndoa zetu, katika kampuni zetu, katika nafasi ambazo Mungu umetupa. Ya kwamba Mungu tu hautaondoa, lakini Mungu utanyanyua malaika zako na utanyanyua ulinzi wako ili Mungu endelee kututetea na tuimarike katika kusudi lako. Asante Bwana kwa wema wako. Asante Bwana kwa kutusikia siku ya leo. Lakini asante kwa majibu ambayo Mungu tunaenda kuona katika uhalisia wa nyama. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuangazie nuru ya uso wake na kukupa amani. Uenende kwa amani ya Bwana.